Kwa majina naitwa Juma Saidi Ali, natokea katika taasisi ya kuiwezesha jamii Pemba, kwa Kiingereza inaitwa Pemba Community Empowerment Organization, kwa kifupi PESEO. Leo tumezindua kamati ambayo kamati hii ni kamati ya kusimamia utekelezaji wa mkataba wa kijamii juu ya kudumisha amani Kusini Pemba. Na kamati hii kimsingi ni zao la utekelezaji wa mradi wa kudumisha amani mkoa wa Kusini Pemba ambao umefadhiliwa na European Union kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society pamoja na Search for Common Ground. Kwa hiyo leo tumeshaizindua rasmi kamati hii ya pamoja ya jamii katika kushirikiana na jamii, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa na taifa kwa jumla kwa ajili ya kulinda na kuendeleza amani yetu tulio nayo. Majukumu yake makubwa kamati hii ni kuratibu viashiria vya uvunjifu wa amani katika jamii ili na sisi watekelezaji wa mradi watufikishie kwetu, ili na sisi tuipeleke katika ngazi ya wilaya na mkoa wakishirikiana na jeshi ama kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kufuatilia viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Ujumbe wangu ni kuwa kwamba jamii pamoja na kamati ambayo imezinduliwa leo ni kuonyesha ushirikiano wa kutoa zile taarifa za msingi zinazopelekea ama viashiria vinavyosababisha uvunjifu wa amani.
Na kwa nini sasa ni wakati huu kuundwa kwa kamati?
Ni kwa sababu swala la amani ni swala mtambuka, ni swala ambalo linatakiwa muda wote liwe ni lenye kutekelezwa. Sasa wakati umefika kwa sababu taasisi mbalimbali pamoja na serikali akiwepo mwenyewe Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuwa akilipigia chapuo swala hili la kudumisha amani. Sasa muda umefika sasa, kwa vile rais ameshaanza jitihada za dhati kudumisha amani, kwa hiyo tunamuunga mkono kupitia uzinduzi wa kamati hii ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya kweli ambayo anatarajia rais pamoja na wananchi yapatikane, kwa sababu bila ya amani katika nchi hakuna maendeleo. Tunawaona wenzetu Urusi na Ukraine, mpaka sisi mataifa machanga yanatuathiri, mpaka bei ya petroli sasa hivi imefikia kuwa na bei kubwa kiasi ambacho kinasababishwa na migogoro ya Ukraine na Urusi.